Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba. Leo ni siku njema sana, ni ibada yetu kuu kwa Bwana, kwa shukrani kwa ajili ya yale mambo makubwa aliyoyatenda katika wiki hii. Maandiko yanasema katika kitabu cha Wafilipi sura ile ya 4 na ule mstari kuanzia wa 4, maandiko yanasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Tunaona maandiko yanaeleza kwa habari ya tufanye nini. Tufanye nini? Anasema furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini. Anasema upole wenu na ujulikane, Bwana yu karibu. Anasema msijisumbue. Hapo ndipo ambapo natamani tupaangalie sana. Anasema msijisumbue kwa neno lolote. Msijisumbue kwa neno lolote. Haimaanishi hayapo mambo yanayotusumbua. Haimaanishi hayapo mambo ambayo tunapaswa kusumbuka nayo. Yapo mambo mengi ambayo unaona unashawishika ujisumbue nayo kwa sababu ndio aliyokushikilia. Yapo mambo mengi, yapo masuala ya afya, yapo masuala ya mahusiano, ya ndoa, yapo masuala ya kodi ya nyumba kwa swala la kifedha, yapo madeni, yapo mambo mengi ambayo ungetamani ujisumbue. Kwa wale watu ambao hawajaolewa, kwa wale watu ambao wameolewa lakini hawana watoto, wanatamani kuwa na watoto, kuwa na familia zao. Yapo mambo mengi ambayo yanaleta sababu ya mtu kujisumbua kwenye hayo, kuanza kushughulika hayo. Na tunaona maandiko yanasema tusijisumbue kwa neno lolote. Kumbe kuna mambo mengine yanatakiwa kuanza, kama vile ambavyo maandiko yanasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote mtazidishiwa. Sasa maandiko hapa yanaeleza kwamba msijisumbue kwa neno lolote, hata kama lipo, hata kama yapo mambo mengi ya kujisumbua, tusijisumbue kwa neno lolote. Hiyo ni kanuni, kwa sababu kanuni ya Mungu ni tofauti na kanuni ya wanadamu. Kanuni ya wanadamu anasema jambo lililopo mbele yako, anza kupigana nalo, kujisumbua nalo. Hakikisha unatumia akili yako yote, hakikisha unatumia watu wanaokuzunguka, tumia, yani kuna njia nyingi ambazo watu wa dunia wanazo. Tumia elimu yako, tafuta watu wanaokujua, tafuta hiki. Ni ukweli katika ulimwengu wa mwili yanaweza yakawa ni sawa, kwa sababu Biblia inasema hekima ya Mungu kwa watu wasiomjua Mungu ni upumbavu, lakini pia ni vice versa, kwamba hekima pia ya wanadamu na mambo ya dunia hii. Yesu akasema mimi si wa ulimwengu huu. Aliikataa hekima ya ulimwengu huu, kwa sababu akasema nyinyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Kanuni ninazozitumia ni za juu, japo niko hapa chini. Akasema mimi si wa ulimwengu huu, lakini anatembea katika ulimwengu huu kwa ratiba za mbinguni na maelekezo ya mbinguni. Kwa haya ninayosema sasa hivi ni maelekezo ya Mungu katika ulimwengu wa roho kwa mtu ambaye anatembea hapa duniani, lakini ratiba zake zatoka mbinguni. Anasema tusijisumbue kwa neno lolote, tusijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali. Yani kwa lugha nyingine anasema hivi, tusijisumbue kwa neno lolote, bali tujisumbue kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Kwa hiyo yani katika yote ambayo unayapitia usijisumbue kuanza kufikiria unafanya nini. Maandiko yanataka tujisumbue kwa kusali, kuomba na kushukuru. Yani tuanze kuomba huku tukimshukuru Bwana, ndio masumbuko yetu yakae huko. Halafu yeye anasema hutupa akili za kupata utajiri. Yeye hutupa nguvu za kupata faida. Hayo ni mambo ambayo Mungu anayaamsha ndani yetu ili twende tukafanye sasa. Lakini ukijisumbua kutanguliza nguvu zako, Hautaweza kupata nguvu ya kupata utajiri, kwa sababu nguvu ya kupata utajiri inatoka kwa Bwana. Kila mtu ana nguvu ya kunyanyua magogo, ya kufanya hivi, ya kuongea. Hizo ni nguvu, unatumia nguvu zote, unatumia energy. Lakini nguvu ya kupata utajiri hutoka kwa Bwana. Kwa unapojisumbua kwa jambo lolote, lazima ujue ya kwamba unaweza ukajisumbua masumbuko yoyote, lakini yapo masumbuko ambayo hayo yameamriwa na Bwana kwa ajili ya kutuliza dhoruba kwenye maisha yako. Masumbuko hayo ni nini? Kuomba, kusali na kushukuru. Unapoanza kumshukuru Bwana, unaanza kuituliza dhoruba iliyo mbele yako. Unaanza kunyamazisha watesi wako. Watesi wako wanaanza kugongana lugha zao. Mungu anainua wavizi yao katikati ya watu wanaotaka kuja kukuharibu. Kwa sababu gani? Umekaa kwenye kanuni. Mungu anasema tusijisumbue. Yaani mtu yoyote akikufuatilia anataka kukufanyia jambo lolote baya, usijisumbue. Usianze kupigana na watu. Usianze kupigana na watu. Lakini pambana na kusali, kuomba na kushukuru. Ndio njia ambazo tunatakiwa kujisumbuka nazo, kusumbuka nazo. Mimi sijawahi kumbuka ni lini naanza kupigana na mtu, kwa sababu sina nafasi hiyo. Na mimi nakushauri na wewe usiwe na nafasi ya kupigana na mtu. Uwe kazini kwako, uwe kwenye biashara yako, usipambane na mtu yoyote. Biblia inasema vita vyetu tumemkabidhi Bwana. Bwana akasema hivi, akamwambia Yehoshafati, vita hii ni yangu mimi, vita hii sio yako. Anasema wewe utakaa kimya, mimi nitapigana, wewe utakaa kimya. Nini maana yake? Kuna vitu vya kujisumbua navyo. Yehoshafati alivyojisumbua kwenye ile vita, hakwenda kuangalia wafalme anaopigana nao, wala hakuiangalia majeshi anayopigana nayo, alimwangalia Bwana. Ile kitendo tu cha kutumia kanuni, vita tayari ikanunuliwa na Mungu mwenyewe. Kwa unaposoma kwenye Mambo ya Nyakati pale kuangalia hii ninayoongea, unakuta Yehoshafati alienda hakusumbuka na wale watu waliokuwa wakimtisha. Yeye alisumbuka kwenda mbele za Bwana kuomba na kusali na kushukuru. Halafu Mungu akainunua hiyo vita. Mimi sijajua umepitia hali gani wiki nzima hii. Yamkini naongea na mtu ambaye wiki hii imekuwa mbaya kwake kwa macho ya kibinadamu. Lakini yamkini naongea na mtu ambaye wiki hii imekuwa ni ya faida kwake. Naongea na watu wanaonisikia, mnaonisikia ni watu wa hali tofauti tofauti, wanaweza kuielezea mtu, kila mmoja anaelezea wiki hii kwa vile atakavyoweza kuielezea. Lakini kwa namna iwayo yote naweza kuielezea, kanuni ni hii: tunaomba, tunasali, tunashukuru. Aha. Kwa leo huwa tunaitenga siku hii ya kushukuru. Lakini kipindi tunamshukuru Bwana, najua kuna mambo mengi yamkini hayajakaa sawa. Anasema kipindi tunashukuru kama mambo hayajakaa sawa, kwa sababu Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo. Shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu. Lakini kama kuna jambo halijakaa sawa, maandiko yanaendelea hapa, anasema mnapoomba pamoja na kushukuru, anasema haja zenu na zijulikane na Mungu. Haja zenu na zijulikane na Mungu, kwamba Mungu nakushukuru katika afya njema, ninakushukuru katika fahamu ulionipa, niondolee pia na hofu. Ninakushukuru Bwana kwa sababu umenilinda, niondolee pia na madeni. Ninakushukuru Mungu kwa sababu umeniponya, nipe pia na furaha. Ninakushukuru. Shukrani lazima itangulie. Shukrani lazima itangulie, na haja ya moyo wako ijulikane kwa Mungu, kwamba ni ukweli unamshukuru Bwana kwa kila jambo ambalo hata halijatokea. Baba, nakushukuru kwa watoto ijapokuwa sijapata, lakini kiu ya moyo wangu Mungu nibariki watoto. Mungu liye hai, nakushukuru kwa neema ulionipa, hata nimeweza kuona ushindi katika wiki hii. Yapo mambo yaliyotokea, yapo mambo ambayo hayajatokea, lakini nakushukuru Mungu liye hai. Ninajua Bwana utanibariki kwa baraka, najua utanifungulia milango ya uchumi, najua utaniondolea madeni, najua unajua. Hapo nawakilisha haja ya moyo. Kipindi unamshukuru Bwana, unajivunia yeye, kama siye yeye aliyekuwa upande wetu Israeli, na aseme leo Mungu liye hai, kama sio wewe uliyekuwa pamoja nasi wiki nzima, leo tuongee wana HVC, tuongee watu waanza siku na Bwana, tuongee mahali popote ambapo tupo, watu wa Mwanza, watu wa Arusha, watu wa Kigoma, watu wa nje ya nchi wanaonisikiliza, mahali popote ulipo, tunasema tuongee leo. Kwa sababu gani? Tunajua ya kwamba kama si Bwana aliyekuwa upande wetu, kama sio Mungu aliyetutetea, Tusingefika wiki hii tukaimaliza, lakini ni yeye aliyotupigania. Haimaanishi kwamba hamna mambo mengine ambayo tulikuwa tunayasubiria yajotokea. Yapo haja za mioyo yetu zijulikane, lakini number one, shukuruni kwa kila jambo. Number one, twende mbele za Bwana kwa kusali, kushukuru na kuomba. Twende mbele za Bwana kwa kanuni hii ya kusali, kuomba na kushukuru. Kwa hiyo tunaenda mbele za Bwana tukiitumia kanuni ya kufungua milango. Tunaenda mbele za Bwana tukiitumia kanuni ya kuhuisha vilivyokufa. Tunaenda mbele za Bwana kwa kufungua milango ya mambo ambayo hayajaweza kufunguliwa kwa namna yoyote, kwa akili zetu, kwa maombi yetu ya mwanzo hayajaweza kufungua, lakini shukrani huwa inaingia na kufungua. Na ndio maana Yesu alitumia hiyo kanuni mahali kadha wa kadha. Alimfufua Lazaro kwa kanuni hii inayoongea leo, aliongeza mikate kwa kanuni hii inayoongea leo. Mahali pengi Yesu alitembea akatenda miujiza kwa shukrani kubwa, na Mungu akawa anatembea kupitia ile shukrani ambayo Yesu alikuwa akisema. Kwa hiyo nataka tuangalie kwamba haja za mioyo na zijulikane kwa Mungu. Halafu katikati ya jambo unalolipitia gumu, kuna jambo kubwa sana Mungu analifanya hapa. Anasema na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Tunahitaji amani. Haijalishi unapitia hali gani, unahitaji amani. Amani ikiwepo, hata hali ngumu inakuwa ni nyepesi. Amani, tunahitaji amani. Amani ya moyo. Mungu akaachilia amani. Tunapoenda kumshukuru Bwana, aachilie amani. Taka tuende mbele za Bwana tumshukuru, ikiwa ni kawaida yetu huwa tunaenda mbele za Bwana na kumshukuru siku ya leo. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. E Bwana, wiki nzima hii umetuatamia kwa wingu lako, umetuatamia kwa moto wako, umetukusanya kama kuku akusanyavyo vifaranga vyake na kutuhifadhi. Umefanyika kuwa mwamba imara wiki hii, umefanyika kuwa wingu letu la uzima, umefanyika kuwa pango la maficho yetu, umekuwa msaada wetu wa karibu, umekuwa amani yetu. Tunalibariki na kulinua jina lako Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ni nani aliye kama we, mtenda miujiza? Akili zetu zilipofika mwisho, Mungu tulikuona. Mahali ambapo adui alitaka kutuaibisha alishindwa. Kuna nyakati alikuja adui kwa njia moja, ulimwondoa mbele yetu kwa njia saba. Kuna nyakati tumelala usingizi hata hatuelewi kinachoendelea. We Mungu umetupigania, lihimidiwe jina lako usiyetutoa katika mawindo ya adui. Mungu aliye hai, asante kwa maana wiki hii unawapa neema watoto wako tena waliopo hospitalini, unaachilia uponyaji kwao, unawang'oa watu katika vitanda vya magonjwa vilivyowashikilia kule hospitalini, unawang'oa watu ICU, unawaondolea watu magonjwa, unarekebisha vile vipimo vinavyosoma magonjwa ya ajabu. Mungu aliye hai, anointing yako, upako wa uponyaji unawaendea watu wako e Bwana, na hatimaye vipimo vile vile vilivyosoma uharibifu vitaenda kusoma uponyaji wako katika jina la Yesu. Natuma uponyaji kwa wagonjwa waliopo ICU na amuru wapokee uponyaji. Vifungo vya magonjwa vilivyoshikilia viwaachie, roho za mauti zinazonyemelea zing'oke kwa jina la Yesu. Ninatuma nguvu zako Roho Bwana mahospitalini kote, walioshikiliwa na magonjwa na vitanda vimewashikilia, vitanda na viamuru vina masikio na kusikia neno la Bwana, ninaamuru viwaachie watu wa Bwana katika jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya wagonjwa waliopo nyumbani, ninaomba kwa ajili ya wagonjwa wanaoenda makazini mwao, naenda kwenye biashara zao, lakini ndani yao wanaumwa. Wewe unayenisikia, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa maana kila anayeumwa amekwisha kupona. Na kushukuru kwa ajili ya anointing, upako, mafuta ulioachilia. Roho Bwana, asante kwa maana mtu mmoja anapona. Baba, ninaomba kwa ajili ya mtu mwenye madeni. Na kushukuru Mungu aliye hai kwa sababu umempa neema. Roho Bwana, umempa kibali. Naomba neema yako ya kumuondolea madeni iyo iende ng'oe madeni yote. Mungu, tunakushukuru kwa vile ambavyo umekuwa mwema na mwaminifu. Lihimidiwe jina lako lisilotutoa katika mawindo ya adui. E Bwana, tunakushukuru kwa wiki nzima hii, umetupigania, umetushindia, umekuwa pamoja nasi, umetulinda Bwana Mungu aliye hai. Adui alipotaka kutunyemelea umetushindia. Mungu aliye hai, umetuvisha vazi la furaha, umetuvisha vazi la amani. Baba, ninaomba yule ambaye vazi hajaliona la furaha na amani kwenye maisha yake, umvishe leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa uponyaji wako ambao umeuponya moyo wa mtu mmoja uliokuwa katika mahangaiko.
Umeuponya moyo uliokuwa katika mateso na msongo wa mawazo utokanayo na mahusiano na ndoa, msongo wa mawazo na hofu iliyoshikilia itokanayo na masuala ya kikazi. Mungu uliye hai, hofu iliyoshikilia watoto wako kutoka kwenye madeni na uharibifu wa kila aina, ile hofu inaondoka kwa jina la Yesu. Baba, asante, asante Mungu uliye hai. Hizi ni haja za moyo wetu, hii ni kiu na shauku ya mioyo yetu. Na mimi Mungu uliye hai, kiu yangu ni kwamba watoto wako hawa wawe huru katika jina la Yesu, wafunguliwe vifungo vyote Mungu uliye hai. Baba, asante kwa neema yako ya ajabu, asante kwa matendo yako makuu. Sifa na heshima ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi unaweza ukashika sadaka yako ya shukrani kwa Bwana siku ya leo na kuiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Unapoiachilia hiyo sadaka, mwambie Mungu asante. Asante kwa vile ambavyo umekuwa mwema na mwaminifu. Mungu asante kwa matendo yako makubwa. Mungu asante kwa uponyaji wako. Hata vile ambavyo umeona havijatokea, mwenenda mbele za Bwana kwa shukrani. Mwambie Mungu nakushukuru, nasema asante. Mwambie Bwana asante kwa maana umenipa amani, hata kama hauna amani. Mwambie Mungu asante kwa kile ambacho nakiomba kwa shukrani, Mungu anakiachilia kwako. Mwambie Mungu asante kwa watoto wangu, asante kwa mume wangu ama kwa mke wangu, asante kwa biashara yangu, asante kwa kazi ulionipa mahali nilipoajiliwa, asante kwa miradi yangu. Nataka uende hivyo, alafu utakuja kushuhudia ni nini kinaendelea unapoiachilia sadaka yako huku nayatamka haya ninayokuambia. Utakuja kushuhudia na utamwona Bwana. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.